Wafalme wa Kwanza, kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura 21 na mstari wa kwanza na kuendelea. Ninaposoma Biblia naona kisa cha mtu mmoja, Mfalme Ahabu, na maskini mmoja aitwaye Nabothi aliyekuwa na shamba lake la urithi. Ajabu ni kwamba mfalme huyu alitamani shamba la Nabothi. Alivyolitamani shamba la Nabothi, kitendo kilichofuata baadaye, Nabothi aliuliwa kwa kubambikiziwa kwamba amemtukana mfalme. Watu matajiri, watu wafalme wasiokuwa na hofu na Mungu, watu hawa ni hatari, watu hawa ni watu wabaya. Ukiwa na jirani yako ambaye ni tajiri, anaweza akakwambia kwamba naomba uniuzie kiwanja hiki. Maneno yale anapokuambia, hakuambia akiwa na moyo wa kukupenda wewe. Moyo wake ni wa kukuhamisha wewe, hutakiwi kuishi hapo. Matajiri ni watu hatari, wafalme ni watu hatari, watawala ni watu hatari kwa wale ambao hawajaokoka. Lakini akiwa ni mtu aliyeokoka, mwenye hofu ya Mungu, atampenda maskini, atamjali maskini, atamhudumia. Tajiri akisha kukuambia kwamba naomba uniuzie kiwanja hiki, usipomuuzia kiwanja hicho, moja, unaweza ukashtakiwa ili unyang'anywe kile kiwanja, unaweza ukauliwa. Ndivyo walivyo na watu wengine. Mtu ana cheo chake, ana mshahara wake, haridhiki na mshahara alio nao, ni rushwa kwenda mbele.